Kabidhi hoja zangu kwako, nikutumainie wewe, nawe utafanya. Biblia inasema nimtafute Bwana maadamu apatikanapo, nimwite Yesu maana yu karibu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu nimekuja hapa kukuita kwa ajili ya maisha yangu. Nimekuja kukuita kwa sababu ya mambo ambayo yananisumbua, huzuni ambayo niko naye na mambo ambayo yananisukuma sana kwa maisha. Kwa jina la Yesu, maadui alinisukuma sana nianguke, lakini wiki nzima umenitetea Bwana, umekuwa pande wangu. Baba yangu, kwa jina la Yesu nimekimbia kwa nyumba yako ili nikalete hoja zangu kwa jina la Yesu. Biblia inasema nitafute Bwana. Baba, nimekuja kukutafuta kwa sababu wewe ndio msaada wangu wa karibu Bwana. Jemedari wa vita, wewe usikie kuomba. Nimekimbia kwako Mfalme nikiwa na moyo ya kukuabudu wewe, usikie kuomba Baba. Nimekimbia kwako nikiwa na moyo, Mungu wa milele, ya kunyenyekea kwa jina la Yesu. Biblia inasema dhabihu yako ni moyo uliovunjika na kubondeka, na hiyo moyo Bwana wa majeshi hautaudharau. Ninavunjika chini ya utawala wako, tunavunjika miguuni pako Bwana. Kila mmoja ananyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili wakatukweze kwa wakati wake, kila mmoja tukimtwika hoja za moyo wetu, maana Mungu wetu anashughulika sana kwa ajili ya maisha yetu. Mchana wa leo Jehova unashughulika kwa ajili ya hoja zetu, na ukijua kwamba Mungu anashughulika kwa ajili ya hoja zako, usikose kumwambia hoja zako katika jina la Yesu. Usikose kumwambia Baba hoja za moyo wako. Unajua ibada hii inaweza isha kama hujaambia Baba hoja za moyo wako. Mwambia Baba, siku ya leo kwa jina la Yesu, hoja ya moyo wangu ni mambo fulani ambaye ananinyima amani, ananinyima furaha. Ndiposa Baba mbinguni, kwa jina la Yesu nimekukimbilia. Takatifu, mtakatifu unaitwa Mungu, nyota ya asubuhi unaitwa Mungu, unastahili kuitwa Mungu, unafaa kuitwa Mungu, umehitimu kuitwa Mungu, unayejibu maombi wewe unaitwa Mungu, unayeleta faraja unaitwa Mungu, unayepigana vita za watu wako unaitwa Mungu, unayetengeneza njia pasipo na njia unaitwa Mungu, unayerejesha vyote vilivyopotea unaitwa Mungu, unayefufua vyote vilivyokufa unaitwa Mungu. Baba wa mbinguni, unayepigana vita za wanadamu unaitwa Mungu. Ndivyo Bwana, tumeleta hoja zako zetu kwako Mungu, tumeleta matumaini letu kwako Mungu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu naomba mbingu ifunguliwe, tunaomba anga ifunguke kwa jina la Yesu, tunaomba mbingu yetu ifunguliwe Bwana, tunaomba uweza wa Bwana ushuke juu yetu, uweza wa Mungu uwe juu yetu kwa jina la Yesu. Tunaomba kwako utawa wa Mungu ufunike maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu miminika ndani ya moyo wetu. Baba wa mbinguni, tumefungua malango ya maisha yetu Baba, tunaleta hoja zetu kwako kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwa jina la Yesu kwamba tukuite wakati wa mahitaji, nawe Bwana utatukomboa. Tunakuita Baba kwa ajili ya hoja za moyo wetu, ukatukomboe Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu, maisha yetu yasisalie vile. Wewe unayeponya waliopondeka moyo na hata kuziganga jeraha zao, tumevunjika moyo kwako Baba Mungu wa majeshi, kwa sababu ya uzao wetu, kwa ajili ya kazi ya mikono yetu, kwa ajili ya afya zetu Bwana, kwa ajili ya biashara zetu, kwa jina la Yesu. Ni nani wa kufananishwa na wewe? Wewe sio mtu ukanene uongo, wala mwanadamu ukajute. Iwapo Baba umesema unalitenda, Biblia inasema wewe ni Mungu ya wote wenye mwili. Je, kuna jambo usiloliweza? Chote kilicho chema na vyote vilivyo kwema vyatoka tu kwa Baba wa mianga. Kwako hakuna kubadilika, hauna kivuli cha kigeugeu. Ndio maana tunavunjika kama wana, kila mmoja nyenyekea kwa Bwana, kila mmoja vunjika kwa Bwana. Tunapanda kwa maombi, tunaenda polepole tu kwa maombi kwa jina la Yesu. Usikubali uzembe na usikubali kukaukiwa, twende tu polepole. Ndege ili ipae juu lazima ianze na mbio za chini, lazima ianze na mbio ya sakafuni. Kwa hivyo sisi ni kama ndege, bado tumeanza sehemu za chini, lakini tumeanza kwa kufunga vinywa zetu. Biblia inasema tutakapokuwa na imani hata kama ni ndogo kama punje la haradali, tutaamrisha mlima. Tunaanza kwa maombi, kwa imani ya chini, lakini the more tunaendelea kupanda ndio imani yetu inaongezeka. Endelea, endelea, na the more unaomba, the more unafungua moyo wako. Nakwambia kwa jina la Yesu, utahisi moyo na moto unawaka kwa moyo wako, utafeel moto imewaka kwa moyo wako, na itakuwa ni moto ya prayer. Na baada ya hapo utasikia machozi yako yanadondoka yenyewe, na hapo ndipo utasikia hoja za moyo wako zinakuja yenyewe, na unamimina kwa Bwana. Tuendelee tuna maombi kwa jina la Yesu. Tunaambia tu Baba, wewe ndio Mungu uliyeniumba, wewe ndio Mungu unayenielewa katika hali.
Zote za maisha yangu. Baba wa mbinguni, ninaweza kimbilia nani? Nikikimbilia wapendwa wangu wataniacha, nikikimbilia wanaonijua Bwana Yesu watanisengenya, watanisema sema vibaya. Na heri nianguke mikononi mwako kuliko kuanguka katika mikono ya maadui. Sisi sote tunaanguka katika mikono ya Bwana, sisi sote tunaanguka katika mikono ya Bwana kwa maombi, kwa jina la Yesu. Jemedari wa vita, kuna jambo usiloliweza Bwana. Mungu wa majeshi, wewe una nguvu kuliko nguvu za nyati. Umesema hautatupungukia wala hautatuacha. Jemedari wa vita, tumeungana pamoja kama kanisa. Mungu wa majeshi, watu wa Utaua tukiwa na usemi moja ya maombi. Biblia inasema tuombe bila kukoma. Hivyo kila mmoja anaomba, tunapanda kwa jina la Yesu. Sasa ni wakati wa kupanda, tutupandeni tu wapendwa, wacha kuangalia watu, funika macho yako. Yesu anasema ingia kwenye chumba chako cha ndani. Zingine unahitaji tu kufunika macho yako, unaambia Baba hoja za moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Naambia Baba, nimekuja kwa ajili ya watoto wangu, nipatie uwezo wa kusomesha watoto wangu, nipatie uwezo wa kulinda ndoa yangu. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, naambia Baba hoja za moyo wako, ponya mume wangu Bwana, ponya mke wangu Bwana. Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu nifanikishe katika njia zote Bwana, niondolee tabu ambaye ananisukuma Bwana, niondolee haya ndoto za ajabu ajabu ambazo zinanihangaisha. Baba mbinguni, nimekimbizwa sana katika usingizi wangu, nimekimbizwa sana katika ndoto, lakini nimekimbia Bwana Yesu, ukanikomboa kwa jina la Yesu. Nimeshambuliwa na maadui, waganga wa kwetu wamenishambulia sana, waganga wamenivamia sana. Mungu wa majeshi, maadui wangu wamekuwa wengi, na Biblia inasema nguvu yangu ni kidogo. Nimeamini Bwana, nguvu yangu ni kidogo, usiponipatia nguvu ya kukabiliana nao sitashinda. Ndio maana naomba nipe nguvu. Kila mmoja na analilia Bwana ampe nguvu, kila mmoja anamlilia Bwana. Tuendeleeni jamani, sisikii sauti za watu wakipaza katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sasa ni wakati wa sikia, hakuna machozi huwa yanaenda bure. Sasa heri ulilie Mungu, lakini usililie mwanadamu. Nakwambia tunamaliza ibada, ibada inaisha. Usingoja nyingine, shauri yako, usingoja nyingine, kwa sababu hii ndio ya mwisho. Na Baba anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Kwa hivyo tukimaliza, kila mmoja anapenya ndani kwa maeneo ya maisha yake, kila mmoja anazama ndani kwa maeneo ya maisha yake, hapo mahali ulipo tu, katika jina la Yesu. Kukaa ndio usikae, heri uweke magoti yako chini. Kukaa ndio usikae, heri uweke tu magoti yako chini kama ni lazima tu ukae, kwa sababu nilisema Mungu anaketi mbinguni kwenye kiti cha enzi. Sasa wewe ukikaa duniani si uko na madharau, ni nani atajibu maombi yako ukiwa umekaa wewe? Nakwambia hauwezi enda hata kwa rais na ukamwongelesha kama umekaa. Huwezi enda kwa mfalme yoyote wa dunia ukamwongelesha kama umekaa. Kwa hivyo kama unasikia sauti yangu, heri usimame kwa miguu yako ama uweke magoti yako chini. Kama unanisikia vile nasema, Bible nasema na roho ya nabii anamtii nabii. Kama ni lazima tu ukae, heri uweke magoti yako chini katika jina la Yesu. Maana Bible inasema na kila goti litapigwa. Hakuna mahali inasema kila mtu atakaa. Bible inasema na kila goti litapigwa na kila limi litakiri kwamba yeye ndio Bwana. Na Bible inasema na wote walisimama wakaenda kwa madhabahu. Kwa hivyo pia kama una uwezo unaweza simama kwa uwepo wa Bwana katika jina. Hauwezi enda ukaomba kazi kama umeketi, unaweza kuomba kazi kama umesimama. Kwa hivyo chukua tu hiyo scenario na ujiwekee kwa maisha yako. Ambia Baba, wewe ndio nimekuja, the greater I am. Nimekimbia kwako, mfalme wa majeshi, wewe mtuliza bahari, wewe Mungu unayefanya njia pasipo na njia. Mimi ningekuwa wewe masaa kama haya, maybe singekuwa nashughulika na mambo ya watoto na kuangalia macho ya watoto. Sasa hii kila mmoja angalia maisha yako, sababu huyo mtoto unamwangalia hawezi kusaidia. Kuna mahali pakifika hata mtoto wako hawezi akakusaidia kwa maisha, na lakini kwa sababu wewe ni mtu ambaye huelewi, bado nakuamilia na mtoto wako, hujui Mungu ni nani. Kila mmoja tu anazama ndani kwa uwepo wa Mungu, watu wanapenya. We are climbing in the spirit. Hebu tupande zaidi ya hapo, tupande zaidi ya hapo kwa jina la Yesu, tupande zaidi ya hapo katika roho. Naambia Baba, hoja ya moyo wangu ni kazi, hoja ya moyo wangu ni wateja, hoja ya moyo wangu ni amani ya familia yangu, hoja ya moyo wangu ni urejesho wa kitu nilichopoteza, hoja ya moyo wangu Bwana Yesu ni kwamba unipiganie kwa kila aina za shambulizi ambazo nimekuwa nikishambuliwa kwa maisha, kwa jina la Yesu. Kila moja tu tunaomba, tuendelea kwa kuomba Mungu wa majeshi kwa jina la Yesu. Biblia inasema tukukabidhi hoja zetu, tukutumainie wewe, nawe utafanya Bwana. Hosana, wewe si Mungu tukuombe mkate utupe jiwe. Wewe si Mungu tukuombe samaki utupe nyoka. Wewe si Mungu tukuombe yai utupe nge. Biblia inasema wewe Mungu Jibu maombi. Kila mmoja ameomba, Mungu anayejibu, watu wanapenya zaidi ya hapo. Tuendelee zaidi ya hapo, hata kule nyuma jamani, sisikii watu wa kule nyuma. Tupandeni, tupandeni, tunaenda kwenye kiti cha neema kwa ujasiri. Biblia inasema tukimbilie kiti cha neema kwa ujasiri ili tukapate rehema ambayo inatupatia neema, na hiyo neema inatusaidia kwa maombi. Kila mmoja tumekimbilia kiti cha neema kwa ujasiri, hapo ndio mahali tunaenda kupata neema. Kama hujapata neema ya maombi, inamaanisha bado hujasonga kwenye kiti cha neema, bado unaangalia watu. Kama hujafika kwenye kiti cha neema, bado inamaanisha akili yako inatembea. Usikubali mawazo yako tembee tembee, usikubali mambo yoyote yaende na akili zako, katika jina la Yesu. Shaka kapaganda rakaboshade, kila mmoja anapenya, kila mmoja anapenya, kila mmoja anapenya. Watu wamepenya ndani, watu wamezama ndani kwa uwepo wa Mungu, watu wamezama ndani kwa maombi. Kila mmoja ameshika Mungu na maisha yake, kila mmoja shika Mungu na maisha yako. Naambia Baba, usipotengeneza maisha yangu, usipotengeneza maisha yangu Baba, hii vita sitatoboa. Usipotengeneza maisha yangu, usiporekebisha maisha yangu, hii hali sitashinda. Usipounda maisha yangu, hii mambo sitatoboa. Usiposimama na ndoa yangu, kifo ndio itapatikana. Baba mbinguni, simama na ndoa yangu, kifo isipatikane Bwana. Magonjwa Mungu wa majeshi ya kumaliza fedha za familia yangu yasipatikane tena. Ambia Baba, leo nimekuja kwako, enough is enough. Nimechoka na hii hali kwa jina la Yesu Kristo. Bible inasema kwa jina la Yesu, enyi wote mliolemewa na mizigo mizito, njooni kwangu nami Mungu nitawapumzisha. Kila mmoja amekimbilia kwa Mungu ambaye anapumzisha. Bible inasema nira yake ni laini na mizigo wake ni mwepesi. Kila mmoja amekimbia kwa Bwana kubeba mizigo yake. Omba kwa lugha ambayo unaweza elewa. Penya ndani, watu wamepenya, watu wamezama ndani, watu wameingia kwenye kiti cha neema. Kuna watu wengine wamebakia wanaangalia, wanacheza cheza. Usikubali, twende sisi sote, twende sisi sote. Mali watu wanaomba wengi, nguvu huwa nyingi. Mali watu wanaomba wengi, nguvu zinakuwa nyingi. Mali watu wanaomba wachache, nguvu inakuwa kidogo. Mimi nawaambia ukweli. Bible inasema heri wawili kuliko mmoja, na sisi ni zaidi ya wawili. Endelea, endelea, endelea. Utukufu wa Mungu unajaza nyumba, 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 power ya Mungu unajaza nyumba. Ingia ndani ya power, ingia ndani ya power. Kila mmoja kwa nyumba, ingia ndani ya power, ingia ndani ya power. Unakuwa kichaa wa kiroho. Sasa ni maombi, Za kuhangaisha ndoa yako, ya kuhangaisha watoto wako, ndio hiyo zinapigwa, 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 nazipiga na moto, nazipiga na moto, nazipiga na moto, nazipiga na moto. Hizo masauti ambazo unasikianga usiku wa manane ndio hizo, nakwambia hizo zinaenda, zinaenda, hizo mapepo zinaenda, hizo ngome za giza zinaenda. Ndio hiyo power, ndio hiyo power, ndio hiyo power. Kila mmoja amepenya ndani, unakataa kitu hutaki, unakataa kazi ya shetani yenye hutaki, unakataa kazi ya mapepo yenye hutaki, unakataa kazi ya waganga yenye hutaki. Chochote ambacho inakutesa kwa maisha unaikataa, na mimi nakusaidia kuikataa kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu ametupatia power. Nakemea hizo nguvu za kukuandama, nakemea kila roho ambayo inakushambulia, nakemea kila falme ambayo inakushambulia, nakamata mateka kila falme ya kukushambulia, nakamata mateka ngome za giza za kukushambulia, nakamata mateka utawala wa shetani ya kukushambulia, nguvu za kuzimu za kukushambulia, nakamata mateka kwa jina la Yesu, nakamata mateka hiyo roho ya divorce, nakamata mateka hiyo roho ya spiritual death, nakamata mateka hiyo falme ya premature death, hizo nguvu za giza ambazo zinakujanga kukubeba usiku wa manane, unajikuta uko nchi ingine, unajikuta umeingia kwa mji ingine, unajikuta uko nje barabarani. Natangaza kwa jina la Yesu, nazipiga sasa, nazipiga na moto wa Bwana Yesu, nazipiga na moto wa Bwana Yesu, nazipiga na moto wa Bwana Yesu. Nang'oa kila mbegu isiyo ya Mungu, nang'oa kila kazi zote za shetani ambazo inakuandama na kuambia watu wamepenya wanang'oa, watu wamepenya ndani wanakataa kazi za shetani. Hizo pingamizi za familia, pingamizi za ndoa, unapingwa pingwa kila saa, ukijaribu kuongea unapingwa, maneno yako yanakataliwa. Nakwambia hizo pingamizi nakemea, hizo pingamizi ninaharibu kwa jina la Yesu. Kila mapepo ambayo inatawala ndani ya hii nyumba nakamata mateka. Mapepo za kuzimu ambazo zimeshika maisha yako nakamata mateka. Utawala mapepo ambayo imeshika maisha yako nashika mateka. Roho ya kuzimu ambayo imeshika maisha yako nakamata mateka. Mapepo za makaburini ambayo imeshika maisha yako nakamata mateka. Mapepo za makaburini ambayo imeshika maisha yako nakamata. Katoria shelama. Natangaza moto wake kwa kichwa cha mtu, moto wake kwa kichwa chako, moto wake kwa viungo vyote vya mwili wako kwa jina la Yesu. Kila utawala wote wa baharini, nguvu zote za majini ambazo zimekamata maisha yako nazishika mateka, nazichoma na moto, nazichoma na moto, nazichoma na moto, nazichoma na moto, nazichoma na moto. Utawala mapepo ya kukuandama nazichoma na moto. Hizo ngome zote za giza, ukuta wote wa mapepo nazichoma na moto. Natangaza hizo agano ambazo zimefanywa kwa damu naziteketeza na moto. Hapo mahali uliko moto imewaka, hapo mahali uliko natuma moto, ndio hiyo moto, natuma moto Bwana Yesu ambaye inawaka kwa hii madhabahu, ndio hiyo moto, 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 ndio hiyo moto ya kuteketeza utawala wote wa shetani ya kukuandama kwa jina la Yesu. Kila mmoja anakataa kitu hataki. Miscarriagement in the family, miscarriagement kwa jamii, katika jina la Yesu Kristo. Hizo roho ambazo zinafanya una miscarry, una miscarry ya job, una miscarry business, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo inavamiwa na inapigwa na moto wa Bwana Yesu. Nakwambia kwa jina la Yesu Kristo, power inashuka juu ya watu, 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 power inashuka juu ya wana wa Mungu. Nguvu za Bwana zinafanya kazi kwa nyumba. Yesu ameshuka kwa nyumba hili kwa jina la Yesu. Hapo mahali uliko umekaa ndio hiyo moto. Hapo mahali uliko umesimama ndio hiyo moto. Hapo mahali umesimama ndio hiyo power. Ndio hiyo power, ndio hiyo power, ndio hiyo power ya kuharibu every season of disease. Magonjwa zote ambazo zinaendanga zikirejea, nakwambia kwa jina la Yesu zipigwe na moto wa Yesu. Hizo maradhi, hizo roho za kufanya upotee potee, naishika mateka, ndio hiyo fire kwa jina la Yesu Kristo. Utawala wa giza kufanya upotee potee, ndio hiyo fire kwa jina la Yesu, ndio hiyo moto hapo mahali uliko. Power ya Jesus, power ya Jesus, power ya Jesus, power ya Jesus. Kila mmoja amepenya ndani, watu wanamaanisha maombi, watu wanamaanisha maombi kwa jina la Yesu Kristo. Wanaokuwinda Mungu afanye kwa mawindo, wanaowinda masomo yako Jehova afanye kwa mawindo, wanaowinda biashara yako Mungu afanye kwa mawindo. Nakwambia kwa jina la Yesu, every tongue that is used to judge you is being condemned in the name of Jesus. Is being condemned in the name of Jesus. Is being condemned in the name of Jesus. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, naomba power ya Mungu, power ya Mungu, power ya Mungu, power ya Mungu, power ya Mungu. Achana tunazo hizo vitu kwa sahi kwa jina la Yesu. Usidisturb watu sahi, kila mmoja aombe tu. Kuna masaa inakuja tutazitoa, na masaa pia inakuja tunazitoa. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo, wapendwa. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja omba hapo mahali ulipo.
Shetani kwa jina la Yesu Kristo, mapepo ambazo zimesia ziba masikio zako usisikie. Ndio hiyo moto, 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 ndio hiyo moto wa Jesus, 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 ndio hiyo moto wa Jesus. Nakwambia moto imewaka kwa nyumba. Kila sikio ambayo haitaki kukusikia, sikio za kimapepo ambazo zimekuzuia usisikie, kwa jina la Yesu, ndio hiyo power, ndio hiyo power, ndio hiyo power. Nawaambia kila mtu usikie mzembe, usizembe. Kila masikio ambayo isikie, ndio hiyo power kwa masikio ya mtu, ndio hiyo power kwa masikio ya mtu. Let your ear hear now. Let your ear hear now in the name of Jesus Christ. Natangaza kwa jina la Yesu, ndio hiyo moto. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, navunja kila agano ambazo zimefanywa kinyume na wana wa Mungu, kila majaribu, kila agano kwa maisha yako ambazo zimefanywa, kila agano ambazo zimefanywa, agano ambazo zimefanywa baharini, agano ambazo zimefanywa makaburini, agano ambazo zimefanywa ushago na watu ambao waliita kikao wakasema kwa hii boma lazima mtu akufe, kwa hii familia lazima mtu apotee, kwa hii familia lazima mtu agonjeke. Hizo agano zote kwa jina la Yesu, hizo zinavunjika. Kila agano ambazo zilifanywa kwamba uranderande maisha yako yote, hizo agano zivunjike kwa jina la Yesu. Kila agano ambazo zimefanywa kwamba biashara yako isambaratike, hizo agano zivunjike kwa jina la Yesu. Nakwambia nimeingia ndani mahali Yesu anatawala, niko na ujasiri ndani ya Yesu na moto imewaka hapa kwa jina la Yesu. Inaramba kila agano zote, utawala wote wa mapepo ambayo imefanywa usiku wa manane, hizo mapepo za kukuvamia usiku wa manane, hizo mapepo za kuvamia barabarani, hizo mapepo za kuvamia kwa kazi, nawaambia kwa jina la Yesu, nawachoma na moto wa Bwana Yesu, nawateketeza na moto wa Bwana Yesu. Kwa maisha ya mtu nachoma kila mapepo za kuzimu ambazo zinakuvamia, zinakushambulia, hizo ngome za kukushambulia, naasha moto, naasha moto, naasha moto, naasha moto, naasha moto kwa jina la Yesu, nazichoma na moto zihame, naziamrisha zikuachilie, naziamrisha zikuachilie, naziamrisha ziende, naziamrisha zikuachilie kwa jina la Yesu. Kila mapepo za kuzimu za kukuhanda, utawala wa giza ambazo zimekuhanda, zihame, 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 zihame kwa jina la Yesu. Ndio hiyo power ya Jesus, ndio hiyo power ya Jesus, ndio hiyo power ya Jesus, ndio hiyo power ya Jesus. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, naita nguvu za Bwana. Hizi viti zinaweza tolewa, sisi sote tukuje kwa madhabahu. Bible inasema, asanteni waimbaji. Bible inasema wote walisonga kwa madhabahu ya Mungu. Asha ndiye anasimamia kwa mlango, mtu asitoke hapo. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hizo viti ndio ziende nyuma kwa jina la Yesu. Then come to the altar. Nilisema kwamba hii ndio mwisho wa ibada tu kwa jina la Yesu. Tunataka kuwa na session poa, session nzuri tu ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Session nzuri tu ya maombi wapendwa. Unajua wiki ni ndefu na saa nyingine tunakosa nafasi nzuri ya maombi. Tunakosa nafasi nyingine nzuri ya kuomba. Saa nyingine tunaikosa. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo, simu kuje jameni, viti zinaenda nyuma, haki mnawaita na mnakataa kukuja. Mimi nashindana na nyinyi. Jameni, kwani mnalazimishwa na maombi jamani? We must pray today in the name of Jesus Christ. Mi wale wanaenda nyuma, bora mjapita hiyo mlango. Sasa hii madhabahu naachia nani? Sasa mnaachia madhabahu nani? Hii church saa ingine sijui mnakangaaje. Mnaweza lazimishwa na madhabahu kwa maombi na mtaki kusongea. Na nyinyi ndio hapo tu ndio mko na mahitaji za moyo na mnalazimishwa na maombi na madhabahu. Sukuje sasa ama nitatemea mbali. Okay, nimeenda mbali basi. Nimesonga mbali. Then come to the pulpit for yourself in the name of Jesus Christ. Inua mikono yako tusema, Bwana Yesu, siku ya leo navunjika kwako, nabondeka kwako, nina ujasiri kwamba ninashinda, siko miongoni mwa wanaoshindwa. Baba, kwa jina la Yesu, sishindwi tena. Mwili yangu sio makao ya magonjwa, nafsi yangu sio nyumba ya maradhi, mwili wangu sio boma ya kuishi mapepo. Sema leo hii, kila ngome ya kwetu ya kuniandama, ya kunishambulia, ya kunigandamiza, ya kunifinyilia, ya kunimonita, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, leo hii nakabiliana na nyinyi. Sema kwa jina la Yesu, kila sauti inayotoka kwa boma yetu, kila sauti inayotoka kwetu inayoita jina yangu, Kwa jina la Yesu nakabiliana na nyinyi.
Kwa jina la Yesu nakabiliana na nyinyi.
Sema nimevaa Yesu, nimepanda juu, mahali Yesu anatawala.
Nimevaa Yesu. Nimepanda juu. Mahali Yesu anatawala.
Sema kwa jina la Yesu, kila mbegu ambayo ilipandwa kinyume chetu, kwa boma yetu, kinyume na watoto wetu, ambayo imeniandama, kwa jina la Yesu, Sema kila laana ambayo imenipata kupitia kwa kitovu, ambayo inaandama watoto wetu, leo hii najikomboa kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila mbegu ambayo ilipandwa kinyume chetu, kwa boma yetu, kinyume na watoto wetu, ambayo inaandama, kwa jina la Yesu. Kila laana ambayo imenipata kuanzia kwa kitovu, ambayo inaandama watoto wetu, leo hii najikomboa kwa damu la Yesu.
Sema leo hii najikomboa kwa damu ya Yesu.
Leo hii najikomboa kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu najichovya kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Najichovya kwa damu ya Yesu.
Sema leo hii ninajichovya kwa damu ya Yesu.
Leo hii ninajichovya kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, mikono yangu imebeba upanga wa Roho.
Kwa jina la Yesu. Mikono yangu imebeba upanga wa Roho.
Sema mikono yangu imebeba upanga wa Roho.
Mikono yangu imebeba upanga wa Roho.
Sema kwa jina la Yesu, nimebeba upanga wa Roho.
Kwa jina la Yesu. Nimebeba upanga wa Roho.
Sema ninaingia kwa nyumba ya maadui wa kiasilia na wa rohoni wa kutesa watoto wangu, kizazi changu, nyumba yangu, familia yangu, Kwa jina la Yesu.
Ninaingia kwa nyumba ya maadui wa kiasilia wa kutesa watoto wangu, kizazi changu, nyumba yangu, familia yangu. Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, Mungu ni rungu yangu, tena ni silaha yangu.
Imeandikwa, Mungu ni rungu yangu, tena ni silaha yangu.
Sema kwa jina la Yesu, nimebeba silaha ambaye ni Mungu, nimebeba rungu ambaye ni Mungu.
Kwa jina la Yesu. Nimebeba silaha ambaye ni Mungu. Nimebeba rungu ambaye ni Mungu.
Sema kwa jina la Yesu, nimejazwa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu. Nimejazwa Roho Mtakatifu.
Sema niko na Yesu.
Niko na Yesu.
Sema niko set.
Niko set.
Sema niko set.
Niko set.
Sasa kwa jina la Yesu, sema ninaingia kwa nyumba ya adui wa njaa, maradhi, magonjwa, ukame, talaka, kukosa, kudharauliwa, kukataliwa, kwa jina la Yesu ninaingia kwa kambi yako, kwa jina la Yesu.
Sasa kwa jina la Yesu. Ninaingia kwa nyumba ya adui wa njaa, maradhi, magonjwa, ukame, talaka, kukosa, kudharauliwa, kukataliwa, kwa jina la Yesu. Ninaingia kwa kambi yako, Kwa jina la Yesu.
Sema sasa nishaingia kwa kambi yako.
Nishaingia kwa kambi yako.
Sema wewe agent wa majini, wewe agent ya waliokufa, wewe agent ya milimani, uganga, uchawi, ushirikina, Beliali, Jezebeli, kwa jina la Yesu, na kila utawala wote wa kuzimu.
Wewe agent wa majini, wewe agent ya waliokufa, wewe agent ya milimani, uganga, uchawi, ushirikina, Beliali, Jezebeli, kwa jina la Yesu, na kila utawala wa kuzimu.
Sema ukimaanisha nimeingia kwa kambi yenu, kwa jina la Yesu.
Nimeingia kwa kambi yenu, kwa jina la Yesu.
Sema ninavunja milango yenu.
Ninavunja milango yenu.
Sema ninavunja milango yenu ambaye mnatumia kunitesa naye.
Ninavunja milango yenu ambayo mnatumia kunitesa naye.
Sema ninavunja milango yenu ambaye mnatumia kunigandamiza.
Ninavunja milango yenu ambayo mnatumia kunigandamiza.
Sema kwa jina la Yesu, sasa nimeingia kwa sababu nishavunja.
Kwa jina la Yesu. Sasa nimeingia
Sema nimeingia. Sasa mwenye nguvu ambao umekuwa ukituma maajenti, wewe ndio nakushika mateka.
Nimeingia. Sasa mwenye nguvu ambao umekuwa ukituma maajenti, wewe nakushika mateka.
Sema kwa jina la Yesu, wewe ndio nakushika mateka.
Kwa jina la Yesu. Wewe nakushika mateka.
Sema wewe mfalme wa bahari nakushika mateka.
Wewe mfalme wa bahari nakushika mateka.
Wewe mfalme wa makaburini nakushika mateka.
Makaburini nakushika mateka.
Wewe mfalme wa milimani nakushika mateka.
Wewe mfalme wa milimani nakushika mateka.
Wewe mfalme wa jua nakushika mateka.
Wewe mfalme wa jua nakushika mateka.
Wewe mfalme wa mwezi nakushika mateka kwa jina la Yesu.
Wewe mfalme wa mwezi nakushika mateka. Kwa jina la Yesu.
Haya, mwambie nakufunga. Sasa mfunge yeye, sema nakufunga.
Nakufunga.
Onyesha vile unafanya, sema nakufunga, nakufunga.
Nakufunga. Nakufunga. Nakufunga.
Sema mikono yangu iko kwa shingo yako.
Mikono yangu iko kwa shingo yako.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unaonyesha wewe, sema mikono yangu.
Mikono yangu.
Unanyosha mkono wako unashika shingo wewe, sema mkono yangu iko kwa shingo yako.
Mikono yangu iko kwa shingo yako.
Sema kwa jina la Yesu, nimeshika mateka shingo yako.
Kwa jina la Yesu. Nimeshika mateka shingo yako.
Wewe unanitesa, unanipa uchungu, unanipa huzuni, unanipa kisirani, unanitetea mabaya, unanitendea mabaya.
Wewe unanitesa. Unanipa uchungu. Unanipa huzuni. Unanipa kisirani. Unanitetea mabaya. Unanitendea mabaya.
Sema mikono yangu iko kwa shingo yako.
Mikono yangu iko kwa shingo yako.
Sema kwa jina la Yesu, nakupiga piga.
Kwa jina la Yesu.
Sema nakupiga piga.
Nakupiga piga. Nakupiga piga.
Anza kumpiga piga.
Nakupiga piga.
Anza kutaja zile vitu amekutesa nazo napiga piga. Anza kutaja zile vitu amekugandamiza nazo napiga piga. Anza kukama, yani unataja na unapiga piga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unataja na unapiga piga, unataja na unapiga piga, unataja na unapiga piga zile vitu utaki. Kama wewe unasoma, unasema hii falme ya kunizuia nisisome. Wakati wote nikiwa shuleni naanza kugonjeka na kupiga piga. Wewe mfalme wa magonjwa, wewe roho ya nuksi, kila saa unaleta nuksi kwa boma yetu. Ati.
Lazimisha hapa, lazima mtu akufe tu. Na kwa hapo ndipo nakwambia wewe, piga piga kitu taki, unataka na unapiga piga kwa jina la Yesu Kristo. Hii roho ya talaka ambayo inajileta inataka kujiface kwa ndoa yako, hii roho ya kutoolewa, unarandaranda, unang'ang'ana, unateseka, unahangaika, ipige pige shaka kaba. Watu wanataja wanapiga piga, watu wanataja wanakanyaga, watu wanataja wanaweka chini ya miguu. Wewe unafanya kwa kumaanisha, unapiga piga usatawala, unapiga piga hizo nguvu, unapiga piga, unasema kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kufanya uibe, yani unajikuta tu umeiba hata kwa kazi, unaipiga piga. Endelea, endelea kupiga piga, unataja na unapiga piga, unapiga piga, unapiga piga utawala wote wa miscarriagement, utawala wote wa kutokuwa na kazi, unaachishwa kazi, unakosa kazi, unalipa mshahara ndogo. Huyo shetani ya kufanya ulipe mshahara ndogo, ipige pige katika jina la Yesu. Wanaokuendea kwa waganga, nakwambia wapige pige, unawataja ukiwapiga piga. Wanaokuendea kwa wachawi, unawataja ukiwapiga piga. Unasema leo mikono yangu iko kwa shingo yenu, na leo nawapiga piga, nishawafuata, nimewakamata. Usimwachilie mpaka aishe, usimwachilie mpaka ufike mahali utamweka chini. Bado tunampiga piga, tujaanza kumkanyaga, bado tunampiga piga wapendwa, tunapiga piga hiyo roho, hiyo roho ya kukutesa, hiyo roho ya kukuandama, hiyo falme ya kuhangaisha familia yako, tunapiga piga. Mimi nawaambia hapa kuna ushindi, msilete uzembe, msilete uzembe. Hapa ndio kuna testimonies katika jina la Yesu. Ayayayaya, hakuna mtu anakubali kukusaidia. Nakwambia piga piga hiyo mwenye nguvu ambaye anasongesha watu mbali wasikusaidie. Ni shetani anasongesha watu mbali. Au mapepo anasukuma watu mbali wasikusaidie. Wapiga piga kwa jina la Yesu. Watu wanakuwa vichaa za roho, watu wanakuwa vichaa za roho. Mtu anavolunteer kukusaidia, lakini all of a sudden vitu zinabadilika, vitu zinachange. Nakwambia the devil is a liar. Kila moja anapiga piga, unapiga piga, unapiga piga. Kila saa unalilia mshahara ipande, lakini haipandangi. Yaani shetani amekuweka kwa hiyo level usipandishwe mshahara. Na ipiga piga, na ipiga piga, na ipiga piga hiyo mfalme wa kuzimu ya kuzuia mshahara isipande. Anayezuia mshahara wako usipande, mpiga piga bwana, katika jina la Yesu. Watu wamekuwa vichaa za roho, watu wamekuwa vichaa za roho. Endelea, endelea, endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea, unaipiga, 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 unaipiga. Unasumbuliwa kila saa. Unajikuta una masturbate. Piga piga hiyo roho ya masturbation ya kukutesa. Unasema sitaenda kumasturbate, lakini unajikuta tena umeanza kumasturbate. It is the devil in the name of Jesus Christ. Kila mmoja anapiga, kila mmoja anapiga, anapiga, anapiga. Anapiga, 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 anapiga. Anapiga, anapiga, anapiga kwa jina la Yesu Kristo. Nakwambia lazima uhai ipatikane leo. Lazima uhai ipatikane leo. Ipatikane leo, ipatikane leo, ushindi ipatikane leo katika jina la Yesu. Haya, weka chini ya miguu yako. Iweke sasa, ushaipiga, iweke chini ya miguu yako. Iweke, Bible inasema tutaweka chini ya miguu yetu na tutawakanyaga kanyaga. Anza kuikanyaga sasa, anza kuikanyaga. Unahitaji, unasema we mchawi na kukanyaga, we maganga, kama ni wakwenye unamjua unataja na unakanyaga. Kama ni wa Nairobi wakazi unawajua maadui. Kuna watu ambao wakutakii mazuri na unawajua, unawataja na unaweka chini ya miguu yako. Mimi nawaambia hapa kuna testimonies. Hii hapa kuna ushindi ya kipekee. Tunakanyaga kanyaga, nakanyaga kanyaga kanyaga, unakanyaga kanyaga. Hizo falme za kukuvamia, hizo nguvu za giza za kukuvamia, unakanyaga na kanyaga kanyaga hizo tawala za wachawi za kufanya biashara yako ianguke. Yaani wewe unahesabu faida kesho, kesho unachomeka, yaani unaungua. Kanyaga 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 kanyaga. Hiyo roho mbaya ambayo inakukandamiza na kanyaga kanyaga. Hiyo tawala mbaya ambayo inakuandama na kanyaga kanyaga. Unajaribu vile unaweza, lakini mambo haiendi vizuri. Unajaribu vile unaweza mpaka umefika point unataka kugive up. Na kanyaga kanyaga hiyo roho ya kufanya ugive up. Hiyo tawala mapepo inafanya una give up, ndio hiyo. Na ikanyaga kanyaga, na ikanyaga kanyaga. Kila moja tunaikanyaga kanyaga hiyo tawala wa shetani ya kufanya una give up. Hiyo nguvu za giza ambazo unaingia kwa mwili wako una give up. Unajikuta unajaribu kama mwanadamu lakini una give up. Unajaribu kama mama na una give up. Unajaribu kama baba kijana unajikuta ume give up. Unasema sasa wacha ile kitatokea kitokee. Umefika mahali unasema na mimi nitaangusha peke yangu. Nakwambia hiyo ni shetani anakulemea. Ikanyage kanyage kwa sababu lazima vitu zitendeke. Nakwambia nimekanyaga utawala wa giza ambazo zinakuandama. Nakanyaga utawala wa mapepo ambayo inakutesa. Nguvu za mapepo ambazo zinakuvamia. Hiyo roho ya shetani ambayo inavamia maisha yako, hiyo roho ya uvamizi, hiyo roho ya uvamizi tunaikanyaga kila moja.
Watu, afya yako itaharibika kwa sababu ya utumwa, maisha yako haiharibika kwa sababu ya utumwa. Umekuwa slave ya watu. Shalalala, na ikanyaga, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Kila mmoja kanyaga mpaka feel, nakwambia moto imewaka kwa miguu za watu, moto imewaka kwa miguu za watu kwa jina la Yesu. Hapo ndio ushindi inapatikana. Na kanyaga kanyaga hizo tawala mbaya na kuandama, na kanyaga kanyaga hiyo tawala mbaya, hiyo tawala ya boma yenu, utawala wa familia yenu, ambaye watu hawakuolewa, watu hawakupata ndoa, watu maisha yao iliharibika, na hiyo ndio inakuandama. Nakwambia kwa madhabahu na ikanyaga kanyaga, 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 na ikanyaga kwa jina la Yesu. Tunaikanyaga mpaka ikuwe mavumbi. Biblia inasema tutakanyaga hadi ikuwe mavumbi, tutaikanyaga na itakuwa mavumbi, na ikanyaga kanyaga hiyo utaona tena, hiyo utaona tena, na ikanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya utumwa inakuzuia kuwa na makao yako, hiyo ndo nakanyaga kanyaga. Hiyo tawala mapepo ambayo inafanya unakuwa mtumwa, hiyo ndo nakanyaga kanyaga. Hizo nguvu za giza ambazo zinakuandama zinazuia maisha yako kuwa njema, kuwa nzuri, hiyo ndo nakanyaga kanyaga. Hey, katika jina la Yesu Kristo. Yani mpaka unashinda na hao watoto, ai, hao watoto nitawalea aje? Hao watoto sasa nitafanya nini? Ana sasa makao itakuwa wapi? Umekuwa na maswali mengi mpaka hata unafika mahali unasema ah, wacha basi kiumane. Leo natangaza kwa jina la Yesu, ai, kinaumana ndani ya roho, kinaumana ndani ya roho. Jehova anakupatia makao yako. Nakwambia kila roho ya shetani ambayo imekunyang'anya makao, hiyo ndio nakanyaga kanyaga. Hiyo tawala ambayo imekunyang'anya makao, hiyo ndio nakanyaga kanyaga. Hey, na ikanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Hiyo ngome za giza ambazo zinazuia jamii zisimame, boma isinawiri, familia isiendelee, hizo maradhi ambazo zinatumwa na maadui wa area, wa maadui wa maeneo, katika jina la Yesu Kristo, maadui wa kijiji ambao wanataka kuharibu watoto, wanataka kuharibu boma yenu, hiyo ndio tunakanyaga kanyaga. Nakwambia wapendwa, usizembee, hiyo ndio tunakanyaga kanyaga. Mimi nawasaidia, tunaikanyaga kanyaga ndani ya roho kama kuhani, tunaikanyaga, tunaikanyaga, tunazikanyaga hizo tawala, hizo nguvu za giza za kuharibu watoto wenyu, za kuharibu watoto wenyu, tawala mapepo ya kuharibu watoto wenyu, nguvu za giza za kuondoa watoto wenyu kwa ndoa, hizo ndo nakanyaga kanyaga. Hizo tawala mapepo za kuondoa watoto wenyu kwa familia zao, hizo ndo nakanyaga kanyaga katika jina la Yesu Kristo. Ay, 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 ay. Kwa jina la Yesu. Unaweza soka karibu na hii madhabahu. I just help you to pray in the name of Jesus Christ. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo. Na kanyaga kanyaga hizo tawala wote za kuandama maisha yako. Na kanyaga kanyaga ngome za mapepo za kunena, za kuzungumza, kila sauti ambazo zinanena kinyume na wewe, ndio naweka chini ya miguu yangu. Na kanyaga kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Yeah, you can make your way here now in the name of Jesus Christ. Just come, I lay my hands on you in the name of Jesus. Na hizo falme zote za kufanya urudi nyuma, za kukushusha moyo, za kukugandamiza, za kufanya uhangaike, hiyo ndo nakanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Kila madhabahu mbaya ambayo imeinuliwa, ambaye inasimama mbele usiendelee, hiyo ndo nakanyaga kanyaga, na ikanyaga kanyaga, na ibomoa, na ibomoa, na ibomoa, na ibomoa. Natangaza kwa jina la Yesu, moto wa Bwana Yesu iwake kwa maisha yako, iwake kwa kambi yako, iwake kwa familia yako, kwa jamii yako. Lazima uwe na makao kwa jina la Yesu. Hautaishi bila makao mami, nakwambia. Hey! Hizo utawala wa shetani ya kuzuia ukuwe na makao, hiyo ndo nakanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Hiyo ndo nakanyaga kwa jina la Yesu. Sijui mtu ananyang'anywa nini kwa ibada. Anayekunyang'anya nimemshika mateka. Kama kuna mtu ananyang'anywa kitu, kuja kwa madhabahu haraka. Mimi sijui mtu ananyang'anywa nini. Ai, kwa jina la Yesu Kristo, just come and lay my hands on you. Kama kuna mtu ananyang'anywa kitu, you just come in this pulpit in the name of Jesus Christ. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ambayo inafanya unyang'anywe kitu, natangaza kwa jina la Yesu, naiweka chini ya miguu yangu. Sikuje tu kama kuna mtu kama huyo, kama kuna mtu kama huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Mi sijui ni kwa nini nimesema hivyo. Unanyang'anywa, mi sijui unanyang'anywa nini. Na mi nakuita na unaniangalia kama jana na leo. Na wewe ndio unajua maybe you are the victim of kwa hiyo kitu nazungumzia. Mi sijui unanyang'anywa nini kwa jina la Yesu Kristo. Na kama si wewe unanyang'anywa, unaweza songa nyuma ndio wale wako na hiyo shida wafike mbele. I just pray with them in the name of Jesus. Kama wewe sio victim, unaweza songa tu nyuma. Then the victims wanafika mbele. I just want to lay my hands on you in the name of Jesus Christ and pray for you. Mi sijui mtu ananyang'anywa nini. Wa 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 wa. Kila mmoja kwa church, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Natangaza siku ya leo.
Natangaza siku ya leo.
Biblia inasema watu walipolala mwingine akapanda.
Biblia inasema watu walipolala, Mwingine akapanda.
Baba, kwa jina la Yesu, walipanda kwa unyang'anyi, walipanda mabaya, machungu, lakini leo kwa jina la Yesu, nipe uwezo sasa.
Baba, kwa jina la Yesu, walipanda kwa unyang'anyi, walipanda mabaya, machungu, lakini kwa jina la Yesu, Nipe uwezo sasa.
Haya, kila mmoja nyosha mkono wako juu, ambia Baba, sasa nipatie uwezo. Uwezo inakuja kwa mikono yako mwenyewe. Sina kungoja uitishe hiyo uwezo. Itisha uwezo, ukishakuwa na hiyo uwezo tunaenda pamoja. Baba, sasa nipatie uwezo kwa mikono yangu saa hii. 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 Baba, uwezo kwa mikono yangu saa hii. Kila mmoja hiyo, itisha hiyo uwezo kwa mikono yako. Itisha hiyo uwezo kwa mikono yako kwa jina la Yesu. Itisha hiyo uwezo kwa mikono yako kwa jina la Yesu. Kila mmoja itisha hiyo uwezo. Kila mmoja anaitisha uwezo kwa mikono yake. Uwezo kwa mikono yako. Uwezo unakuja kwa mikono yako. Uwezo unakuja kwa mikono yako. Nakwambia kwa jina la Yesu. Hiyo kitu ambayo umekuwa ukinyang'anywa, nakwambia hiyo hiyo irejeshwe by force. Hiyo kitu ambayo umekuwa ukinyang'anywa, mimi sijui ni nini unanyang'anywa. Kwa jina la Yesu. Hiyo kitu achiliwe haraka.
Katika jina la Yesu, nipe uwezo ya kusimama katika ukweli, Jehova, na neno lako Baba, nipe uwezo mfalme wa amani.
Anayekunyang'anya aiondoke haraka. Anayekunyang'anya aiondoke haraka kwa jina la Yesu. Anayekunyang'anya iondoke haraka kwa jina la Yesu.
Ninatangaza mfalme, mchana wa leo, nahitaji uwezo wako ya kupita mambo ya familia zetu.
Anayekunyang'anya iondoke haraka haraka haraka.
Nipe uwezo Jehova ya kuwafundisha watoto wangu njia njema, njia bora, mfalme wa amani.
Aondoke haraka haraka. Hapa ni mahali nawaambia hata kifo itatokea. Kama ni lazima waendelee kukunyang'anya, utaenda kuwazika. Mimi nawaambia, nimesimama kwa hii madhabahu na sijui unanyang'anywa nini.
Jehova mfalme wa rehema, nipe uwezo ya kupenya Jehova kinyume ya wale wanaopanga mabaya kinyume ya maisha yangu.
Na kama wataendelea kukuasiu, wataendelea na hiyo vita ya kukunyang'anya, mimi nakwambia kabisa hata kifo itatokea kwa jina la Yesu Kristo.
Nipe uwezo mfalme wa amani ya kusimama kinyume ya watesi wangu.
Hiyo kitu anakunyang'anya, haiwa iondoke haraka, waiachilie haraka, waiachilie haraka, waiachilie haraka, waiachilie haraka, aiachilie haraka.
Nipe uwezo mfalme wa amani ya kuwaponda ponda wenye kunywa baya kinyume ya maisha yetu.
Huyo ambaye anapigana na wewe, anabishana na wewe, aya kakabosa kakatoria lebosalika tatatatatataya ledebia zebededededebia ragodoria zela kashanda, aiachilie haraka, aiachilie haraka, aiachilie haraka.
Nipe uwezo mfalme.
Kupitia kwako nakwambia ndio hizo nguvu. Akijaribu kubishana na wewe, shauri yake. Anayebishana na wewe, shauri yake. Ah! Power! Alaladadabashanda. Kwa jina la Yesu. Hiyo kitu unanyang'anywa, anayekunyang'anya iachilie haraka. Anayekunyang'anya iachilie haraka. Aiachilie haraka. Uwezo iko kwa mikono ya wana wa Mungu kwa nyumba. Hiyo kitu ambayo unanyang'anywa, mimi sijui ni nini, lakini I feel in the spirit kuna unanyang'anywa kitu. Ai, hata usiniambie, lakini nakwambia nakubaliana na Jehova ambaye namsaba anayekunyang'anya kama ada iachilia shauri yake atajionea mwenyewe. Leo natangaza kwa jina la Yesu, hiyo kitu itoke kwa mikono yake haraka. Hiyo kitu itoke kwa mikono yake haraka. Hiyo itoke kwa mikono yake. Hiyo kitu itoke kwa mikono yake. Anayekunyang'anya ondoke haraka. Shakatori, anayekunyang'anya, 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 ame haraka, ame haraka, ame haraka, ame haraka, ame haraka, ame haraka. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza nguvu za Baba, upako wa kiutawala wa Mungu, nguvu za Bwana Yesu ya kurejesha vitu ambazo unanyang'anywa, zote ambazo unanyang'anywa zirejeshwe kwa jina la Yesu. Nasimama kwa madhabahu natangaza Baba mbinguni kwa jina la Yesu, mbingu ambayo imefunguliwa na uwepo wa Bwana unashuka, nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi kwa nyumba kwa jina la Yesu. Nakubaliana na Mungu Baba, Mungu Mwana pamoja na Roho Mtakatifu anayekunyang'anya na mwamrisha kwa jina la Yesu na authority ambayo anatumia, aiachilie haraka, aiachilie haraka, aiachilie haraka, iachiliwe haraka. Utarejea hapa na testimony. Hiyo mambo ya unyang'anyi inakoma, inaisha, inaisha, inaisha na inaisha na inaisha na inaisha na inaisha, inaisha na inaisha na inaisha na inaisha na inaisha, inapotelea mbali. Anayekunyang'anya natangaza kwa jina la Yesu, naachilia nguvu za Mungu kwako. Pokea power, nguvu, Holy Spirit, ndio hiyo. Shaladaba, pokea nguvu za Bwana Yesu za kufanya anayekunyang'anya aiachilie, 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 aiachilie. Unachonyang'anywa kiachiliwe, unachonyang'anywa kiachiliwe, kiachiliwe kwa jina la Yesu, kiachiliwe kwa jina la Yesu, kiachiliwe kwa jina la Yesu. Ila ambao unanyang'anywa, shetani ni baba ya waongo, lakini nimesimama hapa kama mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Nakubaliana na wewe by faith. Hata wewe pia unainua faith ndani ya Kristo kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zinamiminika kwa maisha yako kwa njia ya kipekee. Power ya Mungu, upako akiuchagua. Yes, unachonyang'anywa kwa maisha, natangaza wanaokunyang'anya nimewashika mateka. Wanaokunyang'anya nimewashika mateka kwa jina la Yesu. Wanaokunyang'anya nimewashika mateka, nimeshika mateka uchawi zao, uganga zao, kazi zao, utawala wao kwa jina la Yesu Kristo. Nimeshika mateka mapepo zao, nimeshika mateka hizo utawala wao, nimeshika mateka kazi zao, nimeshika mateka ukuta wao ambao wameinua kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Natangaza wanaokuandama kwa jina la Yesu Kristo, nimewashika mateka na kazi zao, irizi zao, nyungu zao napasua kwa jina la Yesu. Natangaza umewekelea mikono kwa hii madhabahu, natangaza moto wa Bwana ianze kwako kwa kichwa chako, viungo vyote vya mwili mpaka kwa miguu, katika jina la Yesu Kristo. Unachonyang'anywa kwa pawa ya Mungu natangaza irejee kwako, irejee kwako, irejee kwako. Unachonyang'anywa kwa nguvu za Mungu zirejee kwako kwa jina la Yesu. Na asha moto wa Bwana Yesu wake kwa maisha yako, iteketeze hizo tawala wote wa mapepo za kukunyang'anya, hizo tawala wote wa majini ya kukunyang'anya, chochote kilipandwa kwa maisha yako sio ya Mungu ya kukunyang'anya. Natangaza hiyo ng'olewe haraka kwa jina la Yesu. Natangaza ng'olewe haraka kwa jina la Yesu. Natangaza ng'olewe haraka kwa jina la Yesu. Natangaza power ya Mungu ifanye kazi kwa maisha yako, ingie kwa mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Organ zote za mwili wako, kuanzia kwa kichwa mpaka kwa miguu, natangaza power ya Mungu ifanye kazi kwa maisha yako. Hiyo kitu ambayo unanyang'anywa kwa jina la Yesu natangaza, naichukua by force na kurejeshea, naichukua by force kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu na kurejeshea. Natangaza moto wa Bwana Yesu iwake kwa kambi ya maadui zako kwa jina la Yesu. Kila mapepo zote ambazo wamekuwa maadui zako, washa moto juu yao, washa moto juu yao, na wateketeza na moto wa Bwana Yesu kwa jina la Yesu. Navunja kazi zao, navunja agano zote ambazo zimefanywa kinyume chako kwa jina la Yesu. Na hiyo kitu ambayo imeibiwa
Lazima iachiliwe haraka, iachiliwe haraka, iachiliwe haraka, iachiliwe haraka kwa jina la Yesu. Kuna mtu kama wewe amebakia, sijakuwekelea mikono, mimi sijui nini unanyang'anya. Kuna mtu kama wewe amebakia, I just pray with you. Kuna mtu ambaye amebakia jamii, in the name of Jesus. Unasonga tu karibu na madhabahu, usiniweke sasa ni strain sana. Niko na maji. In the name of Jesus. Then I want to pray na watu ambaye mnasumbuliwa na certain dreams. Certain dreams. Uko na horrific dreams come. Uko na horrific dreams. Horrific dreams ni zile hata unaweza ona unapigana na watu. Unaota unakimbiza watu ama unakimbizwa. Unaota unakula, una shout kwa usingizi. Unaota uko kwa kikao yenye watu wanakula, watu wanapiga sherehe. Wow. The devil is a liar. Kuna watu hapo unaota uko na pesa, unahesabu pesa, unaota umepata kazi mzuri na hata hiyo kazi yenyewe hauna. Wow. Kwa jina la Yesu. Hawa ni watu wa shikeni mikono yako. Natangaza kwa jina la Yesu. Chochote ambacho mnanyang'anywa, hiyo kitu ambacho shetani amewekelea mikono yake, naiamrisha kwa jina la Yesu aiachilie haraka. Kitu ambacho shetani ameshika kwa maisha yenu, imesimama kwa hii madhabahu, iachiliwe haraka.
Hizo tawala mapepo ambazo zimeachiliwa kwa maisha yenu ya kukamata vitu zenu ziachiliwe haraka kwa jina la Yesu. Hizo tawala wa giza ambazo zimeamrishwa kwa maisha yako iwanyang'anye, iwanyang'anye vitu zuri kwa maisha yenu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, huyo adui achilie haraka, aiachilie haraka, aiachilie haraka, achilie haraka
kwa jina la Yesu. Natangaza katika ulimwengu wa rohoni, vitu zenu zinarejeshwa kwa jina la Yesu. People with certain things, horrific dreams come. Horrific dreams. Na imagine unapigana mpaka na mama mkwe nyumbani kwa ndoto. Mimi sijui ni nani wewe. You are fighting your mother in law at home. Unaota uko nyumbani, ushago. No, you are fighting people there. You are struggling with people. Unaota watu wameungana hata wamekukimbiza. Kama wewe si wa aina hiyo unaweza songa nyuma so that watu wa aina hiyo wasonge mbele. I just pray with them.
Yesu. Bwana Yesu. Yule amewekwa huru na Yesu anakuwa huru kweli kweli. Nimesimama hapa, mimi sihangaishwi na hizi ndoto za ajabu ajabu. Hata huyo msichana pia nipatie hapa, kwa sababu huyo ndio victim kubwa kubwa sana za madreams. Huwa kwa attack sana na madreams. Pastor, you can side, just help her in the name of Jesus. You can just help her there. Hata kama sipokuja ni sawa, simame hapo. Hapo kuna power. Kama kuna any dreams ambazo zimekuwa ziki attack mtu hapo. Yeah, there is grace. Pastor, mwekelee tu mkono. Just lay your hands on her. Haya, nyosheni mikono zenu. Sema kwa jina la Yesu. Demonic attacks, satanic attacks, witchcraft attacks, sorcerers attacks, witchcraft attacks, marine attacks, cemetery attacks, road junction attacks, mountain attacks. Leo kwa jina la Yesu, naasha moto juu yenu. Naasha moto juu yenu. Aya, asheni moto nyinyi. Asheni moto. Asheni moto. Naasha moto kwa kila utawala wa mapepo ambayo inanivamia usiku wa manane. That is our prayer. Hiyo jeshi ambayo wanakujanga na wanakugeukia mgongo, unajaribu kumuona sura, you don't see him or her, amekugeuzia mgongo. Attacks. Attacks. Sasa natangaza power ya Mungu iwa attack. Hapa mahali uliko sasa, nguvu za Mungu iwa attack. Yes. Moto wa Mungu ishuke juu yao. Moto wa Mungu ishuke juu yao. Wote waliokusanyika usiku wa manane kuja kukuvamia, ndio hiyo moto. Kwa wingi wao kwa jina la Yesu, walio upande wetu ni wengi. Jeshi ya mbingu yote iko juu yetu, iko upande wetu, imetuzingira. Sasa natangaza kambi yao iteketee na moto. Wakamatwe mateka kwa jina la Yesu. Washikwe mateka kwa jina la Yesu. Washikwe mateka kwa jina la Yesu. Wakamatwe mateka kwa jina la Yesu. Hizo falme za watu waliokufa, acha tunasimama hapa nyuma. Anthony, unanisaidia tu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Unazoziona usiku wa manane, iwe ni mafalme za watu waliokufa, ngome za kuzimu za watu waliokufa, za kukushtua, za kukugandamiza na kukushtua. Achilia nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana Yesu imalizane na hiyo juu yako. Ndio hiyo. Na feel mikono yangu imewaka moto. Na sasa Baba, naomba hiyo moto iwake kuanzia kwa kichwa, viungo vyote vya mwili. Hizo mapepo ambazo zimefanya mwili yake kuwa nafsi zao ziteketee, zichomeke, zichomeke, nazichoma, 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 nazichoma kwa jina la Yesu, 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 naziteketeza kwa jina la Yesu, naziteketeza kwa jina la Yesu, naziteketeza, ziende, ziende, ziende haraka, iende haraka kwa jina la Yesu, iende haraka kwa jina la Yesu. Hizo ndoto za ajabu ajabu usizione tena, usizione tena, usizione tena, usizione tena. Iwe ni mwisho wa kuziona. Horrific dreams, iwe ni mwisho wa kuziona. Ndio nguvu za Bwana Yesu, power. Inaziharibu kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, hizo damu hizo lazima zikome. Hizo lazima ikome. Hizo lazima zikome. Lazima ikome. Ikome. Naziamrisha ikome. Nawaamrisha kwa jina la Yesu, popote mko mkiwa hapa, komeni haraka na mtoke haraka na mumwachilieni haraka kwa jina la Yesu. Horrific dreams, satanic dreams that are coming in your doors, that are coming in your door. Ndio moto. Ndio moto. Ndio moto. Marine kings and marine queens. Your fire, Jesus. Marine kings and queens. Ndio hiyo fire ya Jesus. Yalabadaboshana. Ndio hiyo moto wa Jesus. Ndio hiyo fire ya Jesus. My spiritual husbands. Ndio hiyo fire ya Jesus. Shabadaba. Teketea na moto.
Na kuchoma na moto wa Bwana Yesu. Na kuteketeza na moto wa Bwana Yesu.
Yes.
Usirejee tena.
Yes.
Natangaza iishe.
Oh.
Iishe.
Yes.
Iishe. Iishe.
Yes.
Iishe. Iishe.
Yes.
Iishe. Achilia power kwako. Achilia nguvu za Bwana.
Yes.
Nguvu za Yesu Kristo. Nguvu za Yesu Kristo.
Yes.
Nguvu za Yesu Kristo. Kome.
Yes.
Satanic encounters zikome. Satanic dreams ikome.
Yes.
Demonic attacks ikome.
Ikome.
Ikome kwa jina la Yesu.
Yes.
Ikome kwa jina la Yesu.
Yes.
Ushirika yako na watu waliokufa ikome.
Ikome.
Ushirika yako na waliokufa mama ikome.
Ikome.
Ushirika wako na watu waliokufa ikome.
Ikome.
Ikome kwa jina la Yesu.
Yes.
Ikome kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndio nguvu za Bwana Yesu. Ivunje hizo nira ambazo zinakuconnect na wao. Iharibu hizo utawala wa mapepo ambaye inakuconnect na wao.
Yes.
Haribu hizo ngome za kuzimu ambazo zinakuconnect na wao. Moto wa Bwana Yesu inawaka kwa tumbo yako kwa njia kubwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Moto wa Mungu wa Baba inawaka kwa tumbo yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Hizo falme zote zinakoma. Usizione tena.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, demonic attacks, satanic oppression, evil manipulation ambazo zinakuja usiku wa manane kwa ndoto za ajabu ajabu. Nawasha moto kwao. Nawasha moto juu yao.
Yes.
Nawasha moto juu yao.
Yes.
Nawasha moto wa Bwana Yesu juu yao.
Yes.
Tangaza kwa jina la Yesu. Hizo ndoto usizione tena. Zikome.
Yes.
Hata nyinyi Simpson Ken sasa. Natangaza kwa jina la Yesu.
Yes.
Hakuna ushirika kati ya waliokufa na walio hai.
Yes.
Kwa hivyo satanic attacks na demonic dreams za kukuandama ikome kwa jina la Yesu.
Ikome.
Ifike mwisho kwa jina la Yesu.
Yes.
Ifike mwisho.
Yes.
Ifike mwisho. Hao watu napigana na wao kwa jina la Yesu. Watu ambao wanatia giza kwa kambi yako, kwa nyumba yako, kwa jina la Yesu. Wakome.
Wakome Baba.
Wakome.
Yes.
Wakome.
Yes.
Wakome. Kwa jina la Yesu. Hizo ndoto za kiuchawi, za kiuchawi, za kiuganga ikome. Ikome. Ikome kwa jina la Yesu. Natangaza ikome. Ikome kwa jina la Yesu. Na uwe huru. Mpe huyo karibu. Simnipatie ule kwa sababu ya masaa niwekelee mikono. Wakitoka hapa niwekelee. Sasa huyu anatakiwa kwa barabara, huyu anatakiwa kwa kazi, huyu anatakiwa usiku akilala. Niliwaambia, sikizeni hii akili. After prayers, it takes action of your faith. Of your faith. Kama kuna vitu zingine, sikizeni. Mtu akiwa too much into stress anakuwa attacked na mapepo. Ukiwa too much into stress, kiwango kwamba depression inakuingia, inapatia nafasi shetani ya kukuvamia. Unanisikia kweli? Unanisikia kweli? Okay, wangapi wako na stress kwa church? Kuna stress. I have a stress. Niko na stress. Msikubali hiyo stress ifike kwa depression. Ikifika kwa depression inakuwa ni attack ya shetani. We prayed with you here. Amen. Remain your faith. Mimi nimwambia hapa sasa mahali ni hatari. Hata death inaweza tokea. Hata death inaweza tokea. There was a man. There was a woman ambaye alikuwa ananyang'anya mtu bwana yake. And this woman alifika to position akadharau mpaka mke ya huyo jamaa. Angekuja tu wazi kwa nyumba anamwambia nitokee, huyu ni bwana yangu. Na huyo ananyang'anywa, wako naye mpaka na watoto wadogo. We made a prayer like this. Do you know what happened after 2 weeks? There was death. No, mama akazikwa. Sijui kama kuna watu wanaweza jua hapa, lakini sidhani kama kuna watu wanajua hapa. Kama msee sidhani kama anajua kesi. Lakini Pastor Buda anaweza jua. Pastor Buda unaweza kuwa na clue ya hiyo story inasema. There was death in that car. Amen. So wale wako na stress wananiambia sana, chukua faith hii nimekupatia. Amen. Sasa huyu lazima pia yeye mwenyewe ajenge faith, kwa sababu tunapata part yetu, yeye afanye part yake, Mungu afanye part yake.
Nikuulize church, nikikukataza usikuje kwangu, unaweza kuja? Nikikukataza nikwambie usiwahi kanyaga kwangu. Amen. Lakini nikikuentertain, unanikosea, unanikasirisha, lakini bado nakuentertain. Si utakuwa unakuja tu.
Yes.
Na unajua mtu akitaka kukuroga na kuwekanga karibu na kuwa rafiki yako. Sasa wewe uko na rafiki ya nani? Uko na rafiki ya nani? Mtu anakuwekanga karibu sana. Akikufanya kitu kibaya ukiambiwa ni nani, wewe mwenyewe ndio hata unaweza piga watu kwa sababu amedanganya. Amen. Adui wa mtu ni mtu wa nyumba yake. So huyu atatuambia adui yake ni nani. Leteni hapa. Wewe wacha. Wewe ndio unabebanga gym. Shika huyu, songesha hapa. Shika huyu, shika. Kwani hii gym unafanya ni ya bure? Wewe, songesha hapa. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mlikuwa mnasukuma hivi na mnawacha. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mapepo za kukuattack. Nguvu za giza ambazo zinakuattack.